Ndo kwanza kimenuka mzee, ngoma lazidi kusoga, ngoma indongile, ngoma ngodoigwa, ngoma yemba yemba.
When I wake up, thank God for
Ni Suma G tena anawakilisha kutoka Moshi pale mjini.
say bitch, I'm the best.
Basi anakuambia ni move za kumwaga, move za kuyeya, move za kuchota na zile 24 updates siku ya Jumatatu asubuhi saa 12 kasorobo.
Bitch, I'm
Fika pale kwa ajili ya kupata picha za mjukuu, miendelezo ambazo hazina maweke, Mr. Suma G, Mr. Waka Waka.
best. No matter what you try, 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 you could never be me, never I. Keep petting from the side, side, side. Let me take this blood clot worldwide, wide. Never had to pretend that
Lakini basi hatujaishia hapo, pia kuna masizoni ya kutosha, lakini pia kuna Halo Pesa, kuna full gas pale, kuna computer extension ziko pale mzee, earpiece ya foni za kumwaga ni Njoro Bakery.
about them.
Ofisi namba moko kabisa kwa kujipatia vyombo vya kazi vya mjukuu Mwanambamba, unafika hapo.
First thing in the morning, when I wake up,
Lakini pia niko na mwanangu wa kweli anawakilisha kutoka sehemu moja ambayo inaitwa Iringa, wanamuita Eriki Masizoni, Eriki Mazagazaga.
beat it.
Eriki Masizoni tena anawakilisha kutoka ndani ya Iringa Kisea sokoni kwa kujipatia picha za mjukuu pia siku ya Jumatatu mapema sana. Wakazi wa Iringa nitazidi kuwapa location vizuri sana kwa sababu Iringa pia tulikuwa hatuna tawi ambalo linajulikana vizuri. Lakini sasa pale Kisea sokoni Iringa tutaanza kuwapa matangazo vizuri na location ya uhakika. Jumatatu inayofuata mtasikia vizuri mwongozo kutoka ndani ya Iringa. Mjuba sina mashaka nikizidi kuchanua na kutawanya ndani ya Tanzania nzima, bara na visiwani. Zanzibar ni pale Jang'ombe mpendaye, lakini pia ukiwa ndani ya Pemba unakwenda pale Chake, ukiwa Unguja unakwenda Jang'ombe mpendaye. Mambo yanazidi kuwa babu kubwa katika sehemu ya 9 ikiwa ni final episode kabisa. Tunazidi kukandamiza mkandamizo huu hapa.
தாடியா
Amini usiamini, Jomba amefanikiwa kupata mkewe.
14 நிமிஷத்துல
Ni jambo la busara sana, na amini usiamini ni jambo ambalo lilikuwa zito kukamilika, lakini sasa limekamilika.
பயந்துட்டேன்.
Anamwambia ulinitisha, kwa kweli ulinitisha sana. Mama anamwambia basi nimesharejea kwako.
உங்ககிட்ட வந்துட்டேன்.
அவ எங்க
Yuko wapi ulaana?
யாரு? எதுக்கு?
Sasa kwa nini namuuliza?
இதுக்கு மேல என்ன வேணும்?
Nini unachotaka zaidi? Mimi si niko hapa. Vera!
எங்க போய் ஒளிஞ்சிட்டு இருக்கா?
Amejificha wapi? Wapi maficho yake?
எனக்காக வந்தீங்களா?
Umekuja kunifuata mimi au Vera?
அவரை தேடி
இன்னைக்கு பொம்பளை பின்னால போய் ஒளிஞ்சு தப்பிச்சிட்டான்.
Anasema amekuleta hapa alafu na ametoroka. Nitarudi. Nitarudi Vera.
வீட்டுக்கு போலாம்.
Nipeleke nyumbani mimi. Hayo mambo ya kurudi ni ya kwako. Mimi nipeleke nyumbani kwanza.
அடிச்சானா?
Anaambia vipi, alikupiga? Hapana.
பயமுறுத்தினானா?
Alikutishia?
இல்ல,
Hapana.
தொட்டானா?
Alikugusa?
நடக்க கூடாதது என்ன நடந்தது?
Ni kitu gani ambacho alikuwa amekufanyia? Basi kama vyote hajakufanyia unamtetea. Maana mama kila kitu ni hapana.
இருந்தாங்க
Anasema siku 14.
14 பக்கம்.
Siku 14 ni manake ni mchana 14 na usiku 14.
Anasema najua kwa nini unauliza.
பார்த்தது இல்லையா?
Hasa mimi ni kitu gani ambacho siwezi kukuambia wewe?
Lie detector test எடுக்க தயாரா?
Anaambia unanidanganya mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
இப்படி பேச உங்களுக்கு அசிங்கமா இல்ல?
Anasema vipi uongee mambo kama hayo jamani?
உண்மைதான் பேசுறேன். நான் மிஷினை பார்த்து ஏன்
Kwa nini unanidanganya mimi? Na kati mimi najua kabisa ulichokifanya na huyu jamaa.
காப்பாத்திட்டு
Anasema nafikiria siku 14 kwamba nilifanya nini na huyu mtu.
எல்லாம் செத்து போயிடுவேன்.
Nilikuwa naishi kama mtu niliyokufa, nilijua tu nakufa.
அதுல கேவலமா தான் கேட்கும்.
Anaambia mimi sikuamini.
என்ன உண்மை உங்களுக்கு எப்படி
Hasa ukweli ni upi ambao unaojua wewe?
அவ சொன்னா,
Alishaniambia. Alinipa ukweli. Nini?
என்ன
Na nikakwambia.
என் கை எச்ச கைதாயா
Aliniambia pindi ambako nimening'inia pale. Aliniambia mke wako niko piwa lakini sio kama goldi.
சொன்னா.
இருக்காது,
Haiwezekani.
நம்ப மாட்டேன்.
Siamini hivyo.
சொல்லியிருக்க மாட்டார்.
Kwa nini sasa unaniambia jambo la kunihuzunisha?
நிறைய சொன்ன.
Tena aliniambia mambo mengi sana.
வரி வரியா சொல்லட்டுமா?
Ndio maana nilikuwa nasema nitakuja kuambia, ambia simama.
Chain இழுங்க, இறங்கிடுற.
Simama niteremke kwenye treni kama kweli unahisi mimi nimefanywa kitu na huyu mtu.
கேறி
Maana ni kwamba alimwambia mke wako sio goldi, ni kwamba alikuwa anahisi vikombe vimeshavunjwa. Anaambia wewe sio mtu wa kunidanganya mimi.
நான் போய் சொல்ல மாட்டேன்.
Kama sijawahi kukudanganya Devi, unanidanganya leo.
உன் முகம் எல்லாம் போய்,
Uso wako wote unaonekana ni uongo.
உடம்பெல்லாம் போய்,
Mwili wako wote ni muongo, maana umeshikwa kila mahali na bwana.
கண்ணுல தெரியுது.
Sasa ndani ya macho yako kunaonekana uongo wako. Mama akaamua kupiga breki, akasimamisha hii treni kwa sababu huyu bwana Devi hamwamini. Sasa mtu asiyoaminiwa anawezaje kuishi na mtu anayeamini? Maanake ni njia mbili tofauti. Basi bibie akairisha safari ya kwenda mjini, kisha akarudi kule porini kwenda kumhoji huyo bwana hicho alichomwambia yeye kamfanyia, alichomwambia mume wake yeye kamfanyia ni kipi.
நீங்க திருப்பி வந்திருக்கப்படாது.
Anasema usingerudi wewe mwanamke, bora tu ungeenda zako, maana Vera sidhani kama angekuona hata.
எனக்கு தெரிஞ்ச நீங்க எதுக்காக வந்திருக்கீங்க
Sijui kwamba utarudi lini kwenu,
கூட வந்திருந்தீங்கன்னா திரும்ப போயிருங்க.
lakini kama unaendelea kukaa hapo sawa.
மேல இருக்கிற பாசமும்
Wacha tuone Vera kama atakuja kukuona, maana sidhani kama atakufuata. Wewe ungeondoka tu.
எம்பிட்டு நேரம்
Sijui utakaa muda gani, lakini chakula hicho hapo nimekuachia.
பசிக்கு சோரம் வச்சிருக்கு.
Nimekuachia kitu chakula kiko hapo. Huyu Bigi aliondoka zake. Alimfuata kumuita Vera. Alikwenda katika ule mporomoko ambaye Vera anapenda kutuliaga hapa. Inaonekana ni kama kuna ukungu, yani kama mawingu yako chini hivi. Alikaa kwa muda kweli, lakini akahisi kama Vera anataka kujitokeza. Ni kweli kwa mbali kunaonekana kama anakuja Mnyalukolo na mashuka shuka yake. Na hii ilikuwa ni kawaida yake. Mahali ambako binti alikuwa anamuitia Vera ilikuwa ni kwenye korongo zito kabisa, kwenye kona mwisho.
நீங்க வந்துட்டிய
Umerudi? Alijua binti karudi kama jinsi alivyokubaliana kwamba
அவர்கிட்ட என்ன சொன்னீங்க என்ன பத்தி?
kwani ulimwambia nini Devi?
காதடைக்கு
Na hema sana kwa kurudi kwako, hata sisikii unachosema.
Alimsogelea ili amsikie binti anauliza nini.
அவர் தோக்கடிக்க நான் தான் கருவியா?
Anaambia mimi ndo silaha pekee ya kumpigia yule bwana, si ndio?
சந்தோஷத்துல தலை சுத்துதே,
Unanichanganya kwa hiyo furaha niliyokuwa nayo.
கோவப்படாதீங்க.
Yaani usiharibu hii furaha, maana sikutegemea kama ungelirejea.
Dev கிட்ட என்ன சொன்னீங்க?
Kwa nini ulimwambia nini Devi?
என்ன சொன்னீங்க?
Kwa nini ulisema hivyo? Niambie ulichomwambia Devi. Ilikuwa siku hiyo alimtolea huyu bwana akakosa pa kukanyaga, alafu akamdaka.
லே வீரா,
Akaniambia, hey Vira. Hey Vira.
விட்டு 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 கைய சதரட்டாசுவி.
Anasema hata mimi nikutupie katika kifo. Nikamwambia naona umeingia katika mkono wa kifo.
நல்லா புடிவே.
Ila nikamwambia ng'ang'ania mkono,
உன் பொண்டாட்டிக்காக உன்னை கொல்லலாம்,
maana mimi sikutaki kukua kwa sababu ya mke wako.
அதே பொண்டாட்டிக்காக
Nikamwambia nimekusamehe
உன்னை உசுரோட
kwa sababu ya yule mwanamke.
விடவா?
Kwa hiyo ishi ukamtumikie.
தவா
Ishi ukamtumikie, umsaidie. Ndio maana nimekuacha uishi.
என்னை பத்தி எதுவும் தப்பா சொன்னீங்க?
Ukamwambia kingine kipi kuhusu mimi?
இரும்பு மனுஷனுக்கு தங்கமான
Anasema mke wako ni dhahabu iliyokuwa safi kabisa.
போடம் போட
Tena dhahabu hiyo ukitupia hata kwenye moto bado haiungui. Ndivyo nilivyomwambia.
எங்க கையில எச்ச கைதா ஐயா.
Shikilia vizuri mkono wangu ili usije ukafa.
எத்த
Ndivyo nilivyomwambia kwamba mke wako ni dhahabu asili ambayo ukitupa kwenye moto haiwezi kuungua. Nikamwambia hivi, mlinde mke wako vizuri kabisa. Tena mchukue na uende.
வேற எதுவும் சொல்லல
Kingine kipi ukamwambia tena?
போயிரும்.
Nikamwambia
என் மனசு மாறு
mchukue mke wako haraka kabla sijabadilisha mawazo.
படியும் மேல வரும்.
Basi anaambia shikilia hapa sasa. Akamvuta juu, akamkomboa. Ndio daraja sasa likaanza kuweweseka kwenda chini, wakati akimwambia mchukue mke wako na uende, maana nikibadilisha mawazo huwezi kuondoka na kitu. Akagundua kwamba binti akagundua kwamba alikuwa amedanganywa.
வருத்தப்பட்டியா எப்படி?
Ila Vera sasa ni mwenye furaha kwa sababu umerejea. Ila kama ungeamua kutokurudi pia sawa tu, nilikuwa nimeshakubali.
வெறும் 14 நாள் தான் உங்களை பயமுறுத்தி கூட வச்சிருந்தோமா?
Ni siku 14 pekee tu, japo zinaonekana ni nyingi lakini ni chache. 14 tu zilimtia wasiwasi sana inspector.
நாள் இவ்வளவு பெருசா
Hayo wasikia kuna kitu kwenye siku 14 kilitokea ambacho ni cha kinyama.
அனுப்புனப்ப கூட இவ்வளவு வருத்தப்படல.
Hawa walijisikia vibaya nilivyokuruhusu uondoke na yeye.
திரும்பி வந்த உடனே மட்டும்
Kwa nini sasa
ஏன் இம்புட்டு
mimi hapa nilipo najisikia saraha? Hebu niambie sababu ya kujisikia raha ni nini?
அழாதீங்க.
Sio machozi sio mazuri. Futa machozi. Haya maneno alikuwa akimwambia kuanzia mwanzo. Futa machozi.
பொம்பளை அழுதா பிடிக்காது.
Mimi sipendagi mwanamke aliye mpaka mama na akashikwa na kigumizi kile kile. Para pa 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 pa
buck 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 buck.
para para para.
உசுறு வந்துருச்சு,
Naishi tena.
மூச்சு வந்துருச்சு.
Nimejikuta nimepumua tena kati pumzi likabaga kabisa.
சொன்னாரு Dev.
Anasema Devi alisema kitu tofauti kidogo na maneno ambayo nimesikia wewe ukisema.
SP தப்பா பேசினாரு.
Asema kwani SP aliongea nini?
காரணம் காரியம் இல்லாம இல்லையா?
Na kwani sababu hiyo ni ipi ya kuongea hayo maneno? Alikuambia kitu gani ambacho?
பட்டார்.
Alisema hivi kwamba haniamini tena kwa sababu hizi siku 14.
எஸ்பியா?
SP huyo? SP. SP hakuamini. Ghafla alisikia hali ya tofauti Mheshimiwa Bwana Vera. Akagundua XP amerudi. Kwa nini ameshindwa kumwamini mkewe? Lilimuuzi ili pia. Harufu kama SP! Anasikia harufu kama ya raia. Kuna raia amekuja hapa eh? Anaambia SP safi sana.
SP Devi,
நீ புச்சாடா
najua usafika, nimekuona.
அவருக்கு தெரியாது.
Anasema hajajua kama nimekuja hapa.
தேடி வருவான் நல்லா
Anasema najua uko hapa, umekuja kunifuata, njoo.
வெளியே வா
Jitokeze sasa, jioneshe mwenyewe. E bana, kumbe ni kweli SP alikuwa ameshakuja tayari. Inspector Devi amekula miwani yake nzuri safi kabisa na koti lake zuri. Nyuma yake kuna jeshi la kutosha, wote wakiwa wameshikilia mashine katika mikono yao. Kwa leo ni siku ambayo Vera haruhusiwi kupona. Sehemu yote ilishazingirwa tayari, kulikuwa hakuna sehemu ambayo Vera angeweza kupita akajiponesha kwa maisha yake. Nilikwambia kwamba nitarudi. Kumbe ilikuwa ni mbinu wa kumrudia huyu bwana mheshimiwa Vera. Basi sawa, endelea kunipiga risasi. Piga risasi, piga. Mama anasema hapana. Piga sasa. Mama anasema huna hatia. Tena nakwambia sio risasi moja, piga nyingi, 10, 100, piga. Se, shapagawa. Wananyosha, binti anasema hapana.
நீ நகரு.
Sogea pembeni.
முடியாது,
Anasema hawezi kuteketeza furaha yangu.
அழிக்க முடியாது.
Na waua wote basi. Bwana akambonyeza mwanamke chini, kalia chuma. Jomba alikuwa anapiga hata mke wake. Piga risasi nyingine tena. Alipigwa risasi za kutosha, yani aliwambwa. Binti alikuwa amechuchumaa analia tu. Masikini anaita Vera. Amini siamini, Vera ndo huyo anayepokea risasi zote hizi. Vera alidondokea huko, maana hali ilikuwa inaonekana sio shwari. Anakwenda nyuma sasa. Binti anajitahidi kumkamata, lakini sauti inasema will come again, takuja tena. Mama alidondokea katika korongo zito jibaba hilo lenye miraba minne. Anasema nitarudi tena, nitarudi kukufuata wewe. Ndio sauti ya nyimbo ambayo inaimba. Kumbuka ni sehemu ya mwisho ambayo ni final episode katika mzigo huu hapa ambao ni Ravana. Maisha ya ukubwa siku zote ni kama utoto. Usifikiri maisha unavyojiita mtu mzima, ukiwa na userious kabisa ndio unaweza ukatimiza kila kitu. Hivi ndivyo ambako huyu bwana akidondokea katika korongo akituasa kwamba atarejea. Hii picha inaonekana kama itakuwa na mwendelezo, yani jinsi inavyoonekana, kwa sababu hatujajua mwafaka wa binti wala afande mwenyewe. Lakini hiyo ni sehemu ya 8. Mpaka sasa haijatoka, lakini kama ikibatika kutoka mwendelezo tunaruka nao, kwa sababu hatuachi kitu, tunatafuna mpaka maganda. Katika sehemu ya 8 ni final episode mwisho kabisa kutoka pale kwa White for Real, mwite Jamal Masudi. Yes, usimamizi mzito sana, lakini hii hapa ni sauti ya mjuba mjukuu mwana mabudu, sauti ya Simba, sauti ya babao, sauti ya Tanzania, sauti inayopeta katika mikrofoni bila shaka. Hebu tuzidi kutarara hadi kwanza katika sehemu inayofuata, ikiwa ni episodi ikiwa ni mavitu mengine kabisa makali. Maana kama picha hii ikiendelea basi tutaendelea na sehemu ya 9, lakini hii ni ya 10, lakini hii ni ya mwisho kabisa. Kama itafanikiwa kuendelea picha hii tutaendelea nayo. Lakini kumbuka katika kila wiki tunakuwa tuna tatu ambazo zinaitwa za moto. Hizi huwaga ni tatu za moto. Hizi tatu za moto huwa ni tatu za moto kweli kweli, maana sio mchezo. Kwa hiyo sio za kukosa, zinakuwaga tatu za moto zenyewe zinategemea hizi. Hazihusiki baba. Ziko pale pale kwa White for Real, bwana Jamal Masudi, fika pale asubuhi mwambie mjukuu kasema tatu za moto lete hapa. Hebu tusonge mbele kwanza na sehemu inayofuata, ama madude yanayofuata zaidi. Ikiwa wiki hii tuna tatu za moto, hapa sasa tunazo moja, hiyo moja ni hatari na hiyo nyingine yani ndio shughuli kabisa. Yani usipime wala kidude sio cha kubonyeza, yani balaa ni kali mno. Hiyo hapo ni sehemu ya mwisho kabisa, nikwambie bye bye. Tukutane katika mavitu mengine makali makali.